Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa leo. Tuanzie pale nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba Masudi Pezeshkian, waziri wa zamani wa afya, amemshinda mpatanishi wa zamani wa Irani katika mzozo wa nyuklia Saidi Jalili katika duru ya pili ya uchaguzi wa uraisi. Masudi, waziri wa zamani wa afya, amemshinda mpatanishi wa zamani wa Irani katika mzozo wa nyuklia Saidi Jalili. Duru ya pili ya uchaguzi wa uraisi inaripotiwa kushuhudia idadi kubwa zaidi ya wapiga kura kuliko ilivyokuwa ya kwanza. Masudi, mwanasiasa katika misimamo ya wastani ambaye ameahidi kuifungua Irani kwa ulimwengu, ameshinda duru ya pili ya uchaguzi wa uraisi, maafisa wamesema mapema siku ya jana baada ya matokeo kutangazwa. Katika kauli zake za kwanza, rais huyo ameuelezea uchaguzi huo kama ni mwanzo pamoja na ushirikiano pamoja na watu wa Irani. Njia ngumu mbele yetu, anakuambia haitakuwa laini pasi na ushirikiano wetu pamoja na uaminifu, Pezeshkian amesema katika taarifa yake katika mtandao wa kijamii wa X. Pezeshkian pia mwenye umri wa miaka 69 alipambana na Saidi Jalili mwenye umri wa miaka 58, mwanasiasa mwenye msimamo mkali ambaye ni mpatanishi wa zamani wa Irani na nchi za Magharibi katika mzozo wa nyuklia wa Irani. Duru ya pili ya uchaguzi imefanyika kumchagua mrithi wa hayati rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya helikopta mnamo mwezi Mei mwaka huu, pamoja na waziri wa mambo ya nje na maafisa wengine wa Irani. Pezeshkian, daktari mtaalamu wa upasuaji, alikuwa waziri wa afya kuanzia mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2005. Kampeni yake imejikita katika kujenga upya uaminifu kati ya serikali pamoja na watu wa Irani, kupambana na hali ya kukata tamaa kufuatia matatizo sugu ya kiuchumi pamoja na ukandamizaji wa kisiasa. Ametetea mahusiano yenye tija pamoja na nchi za Magharibi, kufufua mkataba wa nyuklia. Amelenga kuitoa Irani kutokana na hali ya kutengwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na mfalme wa Saudia Arabia mwanamfalme pamoja na waziri mkuu wa India Modi pamoja na rais wa China Xi Jinping walikuwa ni miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa wa dunia kumpongeza Pezeshkian kwa kuchaguliwa kama rais katika nchi hiyo ya Irani. Kwa mujibu wa mamlaka, Pezeshkian ameshinda uchaguzi siku ya Ijumaa na kura milioni 16.3 huku Jalili akijikingia kura milioni 13.5. Ripoti za awali kutoka katika mamlaka zinaashiria kwamba asilimia 50 ya wapiga kura wamejitokeza, idadi iliyo kubwa zaidi kuliko ile iliyoshuhudiwa katika uchaguzi wa duru ya kwanza. Wanasema kuna vituo kiasi cha 60,000 vya kupiga kura na zaidi ya kupiga kura wapiga kura milioni 61 wenye haki ya kupiga kura nchini Irani kati idadi ya jumla ya wakazi milioni 85, huku kukiwa hakuna mgombea aliyetarajiwa kuleta mageuzi makubwa kwa sera za ndani au za kigeni za Irani, kwa kuwa mamlaka kubwa yako mikononi mwa kiongozi mkuu anaitwa Ali Khamenei. Rais wa Irani atakuwa na jukumu la kumteua mrithi wa kiongozi mkuu huyo wa nchi. Wachambuzi wanasema hata hivyo kwamba ushindi wa Jalili, ambaye mara kwa mara amekuwa akitoa kauli za ukali kwa nchi za Magharibi, ungeleta sera ya upinzani ya ndani na nje kwa upande wa Irani. Wanasema kuwa Pezeshkian ambaye ameshinda kura kwa asilimia 10 zaidi kuliko Jalili katika duru ya kwanza, huenda akatetea sera ya kigeni isiyo na misimamo mikali, kuwa wazi zaidi katika kuyafufua mazungumzo na dola kubwa, kurejesha mkataba wa nyuklia na kuwa huru zaidi katika mtazamo wake kwa masuala ya kijamii kama vile uvaaji wa lazima wa hijabu kwa wanawake. Irani inawakandamiza wanawake wanaokiuka sheria ya uvaaji wa hijabu.
Pezeshkian pia ameendelea kushikilia kwamba wakati wote anamchukulia Khamenei kama ni mamlaka ya mwisho kuhusu masuala yote ya nchi. Wakati wa kampeni yake, Pezeshkian aliahidi atatekeleza mageuzi yoyote makubwa ya mfumo wa utawala wa kidini wa madhehebu ya Shia wa Iran. Duru ya pili ya uchaguzi iliyoitishwa baada ya wagombea kushindwa kupata asilimia zaidi ya 50 ya kura zote zilizopigwa Juni 28 katika uchaguzi ulioshuhudia idadi ndogo ya asilimia 40 ya wapiga kura wakishiriki, inakuja huku kukiwa na misuguano ya kikanda kuhusiana na vita kati ya Israeli pamoja na washirika wa Irani, kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza na kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Irani pia iko chini ya shindikizo linaloendelea kutoa nchi za magharibi kuhusu mpango wake wa nyuklia ambao nchi nyingi anakwambia zinahofia huenda ukawa ni kisingizio cha kutengeneza silaha za nyuklia. Katika masuala ya ndani, Irani inakabiliana na uchumi uliozorota kufuatia kipindi kirefu cha usimamizi mbaya wa rushwa serikalini pamoja na vikwazo vilivyowekewa mnamo mwaka wa 2018 baada ya Marekani kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa kihistoria wa nyuklia wa mwaka wa 2015 na mataifa sita yenye nguvu duniani. Idadi ya wapiga kura waliojitokeza kwenye uchaguzi Irani imeshuka katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, huku wakosoaji wakisema hii inadhihirisha kuporomoka kwa uungwaji mkono wa utawala wa kiongozi wa kidini, huku masaibu ya kiuchumi yakiongezeka na uhuru wa kisiasa pamoja na kijamii kwa kiwango kikubwa kikidhibitiwa. Uchaguzi wa mwaka wa 2021 uliomleta madarakani rais anakwambia ulishuhudia asilimia 48 tu ya wapiga kura wakishiriki katika uchaguzi wa bunge mwezi Machi, asilimia ni 41 tu. Na wakati huo huo tunaambiwa kundi la Hamas limekubali pendekezo la Marekani juu ya kuachia huru mateka wa Israeli. Hamas imeondoa madai kuwa Israeli kwanza ikubali makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano kabla ya kusaini mkataba. Hamas imekubali pendekezo la Marekani la kuanza mazungumzo juu ya kuachia huru mateka wa Israeli wakiwemo wanajeshi pamoja na wanaume 16 siku tu baada ya awamu ya kwanza ya makubaliano yanayolenga kumaliza vita vya Gaza. Chanzo kimoja cha Hamas kimeliambia shirika la habari la Reuters siku ya jana jioni. Kundi hilo la wanamgambo wa Kiislamu limeondoa madai kuwa Israeli kwanza ikubali makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano kabla ya kusaini mkataba wa makubaliano ya kuruhusu mashauriano ili kufanikisha hilo katika kipindi cha wiki 6 za awamu ya kwanza. Chanzo hicho kimeiambia Reuters kwa masharti ya kutokutajwa jina kwa sababu mazungumzo haya ni ya faragha. Afisa mmoja wa Palestina ambaye yupo karibu na juhudi za kimataifa za mapatano ya amani amesema pendekezo hilo linaweza kupeleka mkataba wa makubaliano kama utakubaliwa na Israeli na utamaliza miezi 9 ya vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi huko Gaza. Chanzo kimoja katika timu ya majadiliano ya Israeli kikizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina kimesema kwa sasa kwamba kuna fursa halisi ya kufanikisha makubaliano hayo. Hayo yalikuwa ni kinyume kabisa na matukio ya zamani katika vita vya miezi 9 huko Gaza, wakati Israeli iliposema masharti yaliyowekwa na Hamasi yalikuwa hayakubaliki.